Hey! I see the fire of God. I see the fire moving this water. Holy Ghost. Shaleka bayaniana babo. Tu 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 la man. Eh ba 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 bo. Shata da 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 da. This is a dance of fire. Telekabai. Telekabai. Eh ba ba ba. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Oh, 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 oh.
I worship you.
High,
I worship you.
high, high.
There is no one like you, Jesus.
The King of Glory is here.
The King of glory, you are here.
Yeah, yeah.
You are here. We worship. We bow down and worship you.
Ah, God is here. Yeah.
I worship you.
The King of Glory in this place, in this place, in my now.
Lord, I worship you. Jesus, I worship you.
Hey, oh,
I worship you. I take a tia time.
God is here. Utamwambia nini ukimwona?
Nitakwambia nini kukuona Yesu?
Utamwambia nini ukimwona?
Nitakwambia nini Baba nikikuona?
Tunainama, tunasujudu.
Nitakwambia nini nikikuona? Nitakwambia nini nikuona Yesu?
Mungu ni mmoja.
Nitakwambia nini nikukuona?
Sijui unaweza ukamwambia nini?
Baba,
Utamwambia nini ukimwona?
nitakwambia nini?
Wewe utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu. Wewe utamwambia nini ukimwona?
Nitakwambia nini kukuona?
Utamweleza nini ukimwona? Ukimwona, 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 ukimwona. Hapo ndipo maserafi, makerubi hao wanainama, wanaanguka mbele zake wakisema holy, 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 holy.
Nitakwambia nini kukuona?
Utamwambia nini ukimwona?
Nitakwambia nini kukuona Yesu?
Tunainama, tunasujudu. I see the angel in this place. Wewe utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini? Tunainama, tunasujudu. Mungu ni mmoja tu. Oh, oh, oh.
Jesus. Oh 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 Jesus.
Ijapokuwa jua limewaka, Yesu wewe ni salama. Ijapokuwa mvua imenyesha, wewe ni salama. Ijapokuwa siku limelia, bado wewe ni salama. Yesu wewe ni salama. Yesu wewe ni salama. Sina salama nyingine. Sina salama nyingine. Sina salama nyingine. Sina salama nyingine zaidi ya wewe Bwana. Kwa wagonjwa wewe ni salama. Kwa wagonjwa wewe ni salama. Kwa waliokata tamaa wewe ni salama yao. Kwa waliovunjika moyo wewe ni salama Yesu. Kwa waliosema kwamba siwezi tena kuendelea, wewe umekuwa salama Yesu. Hata utapokuja hakuna atakayeogopa Bwana. Tuko tayari. Yale yote Bwana, tuko tayari.
Sana. Oh. Tuimbe sote. Salama. Kamata moyo wako, ambie ni salama, ni salama, salama. Salama. Ni salama. Oh, wewe Bwana, himiza siku ya kuja panda ita hapo pia utakaposhuka sitaogopa, maana ni salama. Oh, sema e Bwana, Bwana itakaposhuka,
Mwambie tena Yesu, wewe ni salama. Kama asingekuwa yeye, ile ajali ilishakupoteza. Mwambie tena Yesu, wewe ni salama. Isingekuwa wewe, nilivyoteleza nilishavunjika. Mwambie tena Yesu, wewe ni salama. Ongea na Mungu wako, mwambie wewe ni salama kwenye maisha yangu. Hata vile ninavyoishi, wewe ni salama. Mwambie Mungu, wewe ni salama. Haijalishi umeamka na jambo gani, bado yeye ni salama kwenye maisha yako. Sema asante Yesu. Sema maneno haya, sema asante Yesu. Asante Yesu kwa kunipenda. Asante Yesu kwa kunipenda, kwa kuniongoza, kwa kunijali. Umekuwa salama ya maisha yangu kila wakati, kila majira. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda, kwa kuwa salama ya maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mema. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya mabaya. Asante Bwana Yesu, maana umekuwa salama kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu, maana umekuwa usalama wa maisha yangu kila itwapo leo. Asante Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu, nakuomba uwe salama ya maisha yangu kila siku itwapo leo. Asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Na kuomba ukae. Tuimbe tenzi namba 15 ukiwa umekaa hivyo hivyo. Imba kutoka moyoni mwako.
Tuimbe cha kutumaini sina.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Sina wema, cha kutumaini,
cha kutumaini sina ila damu
ila damu yake Bwana. Sina wema,
sina wema
wa kutosha,
dhambi zangu
kwake Yesu,
kwake Yesu,
Yesu nasimama,
ndiye mwamba
Nikiitwa hukumuni, rohoni,
Hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikivikwa haki yake, sina hofu, nikiitwa hukumuni,
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu
nikivikwa kwake Yesu,
kwake Yesu. Yesu nasimama,
ndiye mwamba. Tena tena
tena ni salama
kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
kwake
Baba wa mbinguni, Yesu Kristo, ninakuomba leo unitakase kwa damu yako ya samani, kwa damu yako ya Getsemani, initakase maisha yangu, itakase mawazo yangu, itakase akili zangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema pale ambapo nilipoanguka kama mwanadamu, nimesogea mbele za macho yako asubuhi ya leo, ninaomba msamaha, mimi na mji wangu, mimi na familia yangu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema hata kwa ajili ya eneo hili. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, naomba rehema, ninaomba rehema. Asante Bwana Yesu kwa kuturehemu na kututakasa. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu, ewe anga la eneo hili na kuteka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe ardhi ya eneo hili na kuteka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe anga, wewe ardhi la eneo hili la Mbezi Beach, na kuteka kwa jina la Yesu, na kuweka chini ya nyayo zangu. Kuanzia sasa huna mamlaka ya kunena jambo lolote kwenye ibada hii kwa jina la Yesu. Kila mashetani, kila wachawi, kila wasema nyota, kila waharibifu waliotumwa kuharibu ibada hii kwa jina la Yesu hawana mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho za kishetani, kila roho za kuzimu hazina mamlaka kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaimwaga damu ya Yesu kwenye eneo lote hili kwa damu ya Yesu, kwenye viti vyote, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo usambae kwa jina la Yesu. Kila roho chafu zilizotumwa kuharibu huduma ya Mungu kwa jina la Yesu, kuanzia sasa hawana mamlaka. Mashetani wote waliokuwa wameagizwa kwenye eneo hili hawatatawala tena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Fungua moyo wako kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yako. Mwambie mwenzako maombi, maombi. Mwambie tena maombi. Neno la leo linahusika na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatupati tunapoomba? Kwa nini tunapomlilia Mungu kwa maombi mengi, tunafunga na kuomba, lakini bado hatujajibiwa? Yako mambo ambayo Lazima tuyafuatilie kwa jina la Yesu. Amen. Kwa sababu unaweza kuwa mfungaji mzuri kabisa, unaweza kuwa ni mwombaji mzuri kabisa, unaweza kuwa ni msomaji wa neno mzuri kabisa, lakini hapa unachoomba ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Maombi, kila mtu anaomba, lakini kinachohitajika kwenye yale maombi ni hoja iliyokamilika, hoja timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba nini kwenye kufunga kwako? Unaomba nini kwenye hilo pito unalopitia? Yamkini unaweza ukasema nimeomba kweli kwa mistari yote ya Biblia, lakini kuna kigezo ambacho Mungu anakihitaji kwenye maombi yako. Ukimwangalia baba yetu wa imani aliyeomba hekima, wala halikuwa hajafikiria kuomba, lakini aliambiwa omba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaomba nini? Roho Mtakatifu ndio anayekuelekeza kuomba au unaomba wewe kama binafsi mwenyewe? Muulize mwenzako, unaomba peke yako au ni Roho Mtakatifu anakuongoza? Bwana Yesu asifiwe. Ukimtizama Suleiman, yeye aliambiwa fanya nini? Omba. Akaomba nini? Akaomba nini? Akaomba hekima. Lakini ile hekima, kwa kuwa alikuwa ni mfalme, alikuwa na watu wa kuongoza. Katika kuwaongoza lazima awe na maarifa na awe na hekima ya kwenda na wale watu walionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe pia unapaswa kwenye maombi yako yawe na hekima ya kumshawishi Mungu kukujibu kwa haraka kwa jina la Yesu. Yeye hakuomba gari, bali aliomba hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unasema pastor, kwenye maombi ya vita haihitajiki hekima. Lakini kama hujasema kile ambacho ulipaswa kukisema, bado yale maombi ya vita ni kelele mbele za Mungu. Unaweza kuwa ni mfungaji mzuri, ukaomba kweli kweli, lakini pale unapoomba unamwambia nini Mungu kwenye kile ambacho unakihitaji? Kumbe ulipaswa kuingia kumwambia Mungu ukweli na uhalisia wa maisha yako, wala si maisha ya jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosea sana pale ambapo tunakuwa tunaelekeza maombi yetu kwa kuwa umesikia kuna jini, kwa kuwa umesikia kuna mzimu, unaelekeza kule moja kwa moja pasipo kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba hii vita si ya kwangu bali ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kupambana vita, kuna wakati wa wewe mwenyewe kumuuliza Mungu, Roho Mtakatifu, hii vita nipambane? Biblia inasema hatupewi kwa sababu tuomba vibaya. Huku unaomba, huku waza mtu aliyekukosea. Huku unaomba, huku unawaza unayemdai. Unapoingia kwenye maombi, muache Mungu akutawale.
Jina la Yesu. Hebu tuende kitabu kile cha kitabu cha Luka 18. Naomba msomaji nisomee. Luka 18 mstari wa kwanza.
Amen. Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Akamwambia kwamba yawapasa
Kumwomba Mungu siku zote,
kumuomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
wala wasikate nini? Tamaa. Unapokuwa unamuomba Mungu kwenye maisha yako, omba pasipokata tamaa. Unapomuomba Mungu leo, jambo lile lile ambalo uliloomba, endelea kumtumaini Mungu kwamba yeye bado yuko pamoja na wewe. Pale ulipoomba Mungu akusaidie, unaweza ukaona kama Mungu hajakusaidia, lakini Mungu anachohitaji ni kuangalia, je, akikupa kwa wakati huu utaenda sawa sawa? Kwa ndio maana anahitaji zaidi uendelee kumuomba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu, wewe ulioomba mwaka jana, wewe ulioomba mwaka huu, ulioomba miaka iliyokwisha kupita, Biblia inakuambia omba bila kuchoka, omba bila kukoma. Usiseme sitajibiwa. Hapana. Hata Danieli naye alizuiliwa maombi yake, lakini akazidi kuingia kwenye maombi, akazidi kudumu katika kumuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu, nakutia moyo ya kwamba hayo maombi uliyoomba ukaona hujajibiwa, kuna mahali ambapo hukupeleka hoja. Endelea kukazana kumtafuta Mungu kwa bidii. Endelea kumwita Mungu hapo ulipo, mwambie Mungu, najua bado uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba rudie hilo andiko.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Wala wasikate nini? Tamaa. Watu wa Mungu, mnapaswa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Msiangalie watu, jiangalie wewe na Mungu. Usiangalie niliombewa na nani, angalia Mungu unayemuomba. Amina. Hautakata tamaa kwa sababu unamwangalia nani? Mungu. Twende kitabu kile cha Yakobo. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3.
Yakobo sura 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Rudia tena.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili.
Hapo. Okay. Unaona? Kuna mahali ambapo wewe unaomba vibaya. Kuna mahali ambapo wewe unajihesabia haki. Na kuna mahali ambapo wewe unaomba ili umkomoe mwenzio. Kuna mahali unaomba ili uwe zaidi ya mwingine. Hatupewi kwa sababu tuomba vibaya. Wewe unamwombea nini mwenzio? Muulize jirani yako, unamwombea nini mwenzio? Unamwombea mema? Unamwombea afanikiwe? Unamwomba baba yako aliye mbinguni au una mawazo yako Yamekupa kiburi? Hatupewi kwa sababu tuomba vibaya. Mtu wa Mungu, muombe Mungu kwa ajili ya utukufu wake utukuzwe ndani yako. Usiombe kwa sababu una maneno mengi ya kuomba. Angalau uombe maneno matano, lakini yawe ni maombi ya Roho Mtakatifu anayekusaidia kwenye maisha yako siku zote. Unaweza ukaona kwamba mbona sijibiwi, lakini kuna vitu ambavyo umevishirikiza kwenye akili zako kwamba mimi ni muombaji, sawa, lakini je, kile unachopeleka mbele za Mungu kiko sawa sawa? Hata wanafunzi wakasema hatujui kuomba, kisha wakafundishwa. Pale walishaona kwamba anasema bibi yake na Balaam ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mahali ambapo unapenda kufanya vita, kuna mahali ambapo unataka kutengeneza wewe na Mungu. Lazima utengeneze maisha yako wewe na Mungu, kama Suleiman alivyoomba hekima kisha akapewa na vyote. Usio kasema kwamba mimi hapana, ninaomba vyema. Hata mimi sijui namna ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu ndio anapaswa kuomba ndani yetu, kutuongoza namna ya kuomba ndani yetu. Kwa mtu wa Mungu, muombe sana Roho Mtakatifu kwenye kila changamoto unayoipitia, yeye awe mtetezi wa maisha yako kwa jina la Yesu, ili unapoingia kwenye maombi, maombi yako yajibiwe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Usije ukaona watumishi wa Mungu hawana nguvu, kumbe wewe ndio huna nguvu ya kushinikiza maombi yako kufika kwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Leo zingatia sana maombi yako. Hata yule mwizi, tunasema ni mwizi, lakini Biblia kusema ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa ametundikwa msalabani, walikuwa watu wawili, lakini kuna mmoja hakumdhihaki Yesu. Hakumdhihaki Yesu. Alibakia kwenye usahihi wa kutaka kuondoka na nani? Na Yesu. Lakini yule mwingine aliyatoa maneno ya karaha, hata ule ufalme aliuharibu. Lakini yule ambaye alikuwa ametakiwa kufungwa na kufanya nini, yeye akaachiliwa na akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako nayo yako hivyo hivyo, vile ambavyo unavyoishi duniani, vile ambavyo unavyotembea duniani, matendo yako na njia zako zote, siku zote muombe Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kusema, namna ya kuomba. Hebu tuendelee kwenye hiyo Luka. Ulikuwa Yakobo?
Ulikuwa Yakobo.
Rudia Yakobo.
Yakobo 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ili vitumie kwa nini? Kwa tamaa zenu.
Kwa tamaa.
Kumbe tunaomba, hatupewi kwa sababu tuna tamaa. Kuna vitu ambavyo tunaomba kwa ajili ya tamaa. Kumbe kuna vitu ambavyo tunavitamani sisi, na kuna amri imetunyima kabisa kwamba usitamani mali ya jirani yako. Usitamani nini? Unapoitamani umetenda nini? Unapotamani, unatamani kwa faida ya Mungu na kwa wajao baadaye, au unatamani kwa faida yako wewe mwenyewe ili Mungu akubariki? Tamani kwa ajili ya watoto wako na kwa wengineo na waliokuzunguka wafurahie maombi yako kwa jina la Yesu. Naomba twende kitabu kile cha Luka Luka 23 mstari wa 40.
Kitabu cha Luka 23 mstari wa 40. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Naona sasa ni wale ambao walikuwa na Yesu pale msalabani. Mmoja anamuuliza mwenzie. Soma tena.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu,
Wewe umuogope hata Mungu? Muulize jirani yako, wewe haumuogopi hata Mungu?
nawe u katika hukumu hiyo hiyo
Yaani nawe uko katika hukumu hiyo hiyo.
hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke,
Yule nani? Yule bwana aliyekuwa anaambiwa.
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako.
Yesu, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Leo hii nami wapi?
Peponi.
Yesu anamwambia. Kumbe tunapaswa kuomba ufalme wa mbingu kwanza. Hayo yote unayoyaomba ni maua, lakini shina ni ufalme wa Mungu ukae ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Huyu bwana aliomba ufalme wa nini? Wa mbingu. Hakushughulika na chochote kingine. Yeye alichokiona kwamba niko juu na mimi nimeshawekwa msalabani. Basi huyu bwana najua atatoka tu hapa, na atapotoka mahala hapa na mimi nitaondoka naye tu, kwa sababu tayari nimeutamani ufalme wa mbingu. Na utamani ufalme wa mbingu kwa jina la Yesu. Usitamani tu mali za duniani, tamani Mungu akuone siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Tamani Mungu atembee na wewe kila unachotamani kwenye maisha yako, mshirikishe kwanza Mungu na Mungu akitakabali kwa jina la Yesu. Haijalishi ni kwa matendo aina gani ambayo wewe unayo, haijalishi ni kwa uwezo gani wa maisha ulionayo. Maisha ulionayo sio sababu ya kusababisha wewe ukae mbali na Mungu. Maisha ulionayo sio sababu ya kunyanyasa watu wengine. Maisha ulionayo sio sababu ya kuwafanya watu wengine hawafai. Yamkini huyo unayemwona hafai, huyo ndio kivuko chako cha kesho. Yamkini huyo ndiye anayekuambia kesho Mungu akuponye na akakuponye. Yamkini huyo huyo unayemuona kwamba sio wakati wako kuongea na mimi, huu ndio wakati wako kuongea na yeye sasa. Kama yule bwana mpaka kaulizwa, je, humuogopi hata Mungu? Kuwa mtu wa kunena ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu. Kuwa mtu wa kutamani ule ufalme wa Mungu. Kila unapokwenda unakutangulia. Kila unapokanyaga unaona kwamba nakwenda sokoni, nakwenda kwenye biashara, nakwenda kwenye kazi, na amuru ufalme wa Mungu uwe pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi hao hawana nguvu pale ambapo utakuwa umetengeneza mazingira yako kwa wewe na ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 6:9, na maana inasema ufalme wako na uje. Tunachotakiwa ni kujenga ufalme wa Mungu ndani yetu. Haya yote tunayaomba, kama hakutakuwa na ufalme wa Mungu ndani yetu ni bure. Hata ukiwa mwimbaji wa kiasi gani, ukiwa muombaji wa kiasi gani, mhubiri wa kiasi gani, kama ufalme wa Mungu na hekima ya Mungu haijakaa, bado utabaki. Maisha yako usijihesabie haki, mwache Mungu akuhesabie haki.
Huyu bwana hakujihesabia haki. Ni kweli alijua amefanya nini? Makosa. Na alijua kabisa mimi napaswa kukaa hapa tena, ninapaswa kukaa milele. Lakini akaomba aende na nani? Na Yesu. Wewe unaomba uende na nani? Zaidi ya kumwambia kwamba Mungu, ikiwezekana yule anayepigana na mimi nimzike kesho asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna maisha ambayo lazima tubadilike. Kuna mahali utakubadilike ili unapoomba maombi yako uweze kuyapokea kwa haraka kwa jina la Yesu. Unaweza ukashangaa unaomba kila siku, lakini wenzako wale unashangaa umeanza na huyu, huyu ametangulia, huyu umetangulia kufika kanisani. Lakini huyo huyo ametangulia, wewe ametangulia, yeye hajapokea, lakini yule uliyemleta baadaye dakika 15 ni nyingi, amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Omba ufalme wa Mungu. Aliye wa mataifa anapookoka imani yake ni kubwa kuliko aliyokoka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Aliye wa mataifa anapookoka, siku ya kwanza ile imani ya kuhamisha mlima anayo. Lakini wewe uliokoka miaka iliyokwisha kupita umeshatengeneza kwamba wewe ndio ufalme wa mbingu, alafu kamwacha mwenye ufalme wake pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwenye ufalme wake lazima umpe nafasi atawale. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata vidonda vya tumbo kwa sababu haujautaka ufalme wa mbingu uwe kwako. Haupewi kwa sababu unaomba vibaya. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba leo. Bwana Yesu, ninakuomba siku ya leo, maisha yangu popote pale nilipojihesabia haki, nilipotengeneza mazingira ya kujiona mimi nimemaliza, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Ninaomba siku ya leo maisha yangu yabadilike kwa damu yako ya pale msalabani. Hatua zangu zibadilike kwa damu yako ya msalabani. Yesu Kristo, ninakupenda ndani ya moyo wangu. Ninakuomba leo unapokuwa unadhuru wengine, nami usiniache.
Usinipite Mwokozi, unisikie, unisikie. Unapozuru wengine, ninaomba usinipite. Sema Yesu, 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 unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako, kiti chako cha rehema nakitazama, kitazama, magoti, magoti napiga pale, nisamehewe, nisamehewe. Oh, ita Yesu, Yesu, Yesu,
Na mimi leo usiniache taabuni, usiniache taabuni. Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Asante Bwana Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba tumalizie Luka, ndilo andiko la Luka.
Luka 23 mstari wa 40. Yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Tenda 43 pale. Yes.
Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Sema asante Yesu, maana leo nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba usimame kidogo. Naomba usimame kidogo. Nachokuomba ni kitu kimoja tu, tusogee mbele. Mwenye uwezo wa kusogea mbele asogee mbele. Hata mbele kuna feni. Kwenye viti tu, mnaweza kukaa kwenye viti vyenu, lakini msogee tu mbele, msikae mbali. Shika moyo wako. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. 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 Siku ya leo kwenye maisha yangu, jina lako litukuzwe ndani yangu, litukuzwe kwenye kazi zangu. Kuanzia leo, njia zangu zote zitukuzwe na jina lako na utakatifu wako. E Mungu, naomba leo uwe baba yangu kwenye kila kitu ninachokishika kuanzia leo, kwa damu yako ya pale msalabani, Yesu Kristo. Siku ya leo ninaomba ufalme wa Mungu Baba siku ya leo ukasimame ndani yangu, ukajenge makao kuanzia leo, ukajenge makao yaliyo sahihi kwenye maisha yangu, na kila aina, kila aina, kila aina, kila aina ya ufalme mwingine uliosimama ndani yangu kuanzia leo siutaki tena. Ufalme wa giza hauna mamlaka ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu. Ninaukaribisha ufalme wa Mungu ndani ya moyo wangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye akili zangu, kuanzia tarehe ya leo, kwa damu yake Yesu ya pale msalabani. Siku ya leo nami Bwana ninaomba unikumbuke Unikumbuke kwenye ufalme wako, na familia yangu uikumbuke kwenye ufalme wako, nyumba yangu uikumbuke kwenye ufalme wako. Kuanzia sasa, na nuru yako iangaze kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye haki zangu. Nuru yako iangaze leo. Asante Bwana Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba, naomba leo ufalme wako kwenye maisha yangu, kwenye haki zangu, haki zangu, haki zangu, haki zangu ulizoweza kunipa, naomba siku ya leo haki zangu kwa ufalme wako, haki zangu nazipokea kwa neema yako, kwa mapenzi yako. Kuanzia leo Baba, ufalme wako uwe pamoja nami kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwa watoto wangu. Ufalme wako ukanitawale, ufalme wako ukanitawale, ufalme wako ukatawale maisha yangu, ufalme wako unitawale rohoni na mwilini, isiwe akili yangu ya mwili wangu. E Mungu, naomba unisaidie. E Mungu, naomba unihurumie. Naomba siku ya leo ufalme wako ukasimame kwenye njia zangu zote za mafanikio. Asante Yesu. Mapenzi yako yatimizwe kwenye njia zangu zote. Mapenzi yako yatimizwe kwenye nyumba yangu. Mapenzi yako yatimizwe kwenye ndoa yangu. Mapenzi yako yatimizwe kwenye kazi za mikono yangu, kwenye baraka zangu. Mapenzi yako yatimizwe kwenye kila mahali uliponibariki siku ya leo. E Bwana, usiniache, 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 usiniache. Nimekukiri wewe, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ufalme wako uwe kwangu Bwana. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, Yeye Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea wewe. Asante Bwana Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombee kanisa. Tumemaliza hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombee kanisa. Ombea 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 kanisa. Wewe mwenye amani ya kuombea kanisa, ombea kanisa. Ombea kanisa. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, tunaomba uturehemu. Rehemu malango ya kanisa hili. Rehemu njia za kanisa hili. Rehemu kila mahali ambapo pamekukosea. E Bwana Yesu, tuko mbele za macho yako mchana wa leo. Tumesimama kama watoto wako. Tunakuomba, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Naomba tusogee hapa mbele. Tusimame tu hapa mbele.
Kwa dakika chache sana. Leo naruhusiwa mapema mno. Najua una uhitaji wako, natamani Mungu akusaidie, lakini unapoliombea kanisa na Mungu anakusaidia njia zako. Kama unaweza kunyosha mkono wako mbele itapendeza zaidi. Tuseme, Bwana Yesu, tuko mbele ya madhabahu yako, tunaomba rehema, tunaomba rehema kama watoto wako, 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 tunaomba rehema kama watoto wako. Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tuko mbele ya madhabahu yako, tunaomba rehema, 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 tunaomba rehema. Ikiwa ni vinywa vyetu vinavyoharibu, tunaomba uturehemu, naomba turehemu, tunaomba uturehemu. Ikiwa ni matendo yetu yanakukosea, Bwana Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Bwana Yesu, ikiwa ni dhambi za mwilini, za rohoni, turehemu. Hata mimi mwenyewe kile ambacho nimetamka kwa kinywa changu kikaleta madhara kwenye huduma hii, Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Bwana Yesu, mahali popote mimi nilipochangia kuwa chachu ya kuharibu huduma, ninaomba leo, niko mbele ya madhabahu yako, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, na urehemu madhabahu, urehemu madhabahu, na ile roho niliyoipoteza. Bwana Yesu, naomba rehema, ninaomba rehema kwa jambo baya niliyotamka mimi kwa kinywa changu. Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Kuna mahali mimi Bwana Yesu nilighadhibika, nilipata hasira, nikawaza mabaya, nikawaza matendo yasiyokupendeza, nikaharibu. Bwana Yesu, nikawa na hasira isiyokuwa na faida mbele ya madhabahu yako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Pembe kuu zote za madhabahu hii tunaomba rehema. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba damu yako, damu yako iliyomwagika pale msalabani siku ya leo. Bwana Yesu, hiyo damu yako tunaomba leo inyunyizike kwenye madhabahu hii, kwenye kanisa hili kuanzia leo. Bwana Yesu, utuhurumie kwa damu yako ya thamani. Ikiwa kuna nguvu ya kishetani iliyoagizwa kwenye anga hili, ikiwa kuna nguvu ya giza iliyoachiliwa kwenye ardhi hii, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaibomoa, tunaing'oa kwa damu ya Yesu. Kila roho ya uharibifu iliyokuwa imeagizwa kwa damu ya Yesu, kila hirizi ambazo walikuwa wametumwa kuzileta kwa damu ya Yesu, tunaziharibu kwa damu ya Yesu, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu. Kila wachawi waliotumwa kuharibu huduma kwa jina la Yesu, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Kila roho za mashetani, kila roho za majini, kila roho za wachawi, kwa damu ya Yesu, sambaratika, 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 sambaratika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila damu, kila kafara iliyokuwa imetolewa kwenye eneo lote hili kwa damu ya Yesu, ewe kafara ya miungu ya kishetani, sambaratika, sambaratika, sambaratika kwa damu ya Yesu. Achia anga, achia anga, achia anga, achia ardhi kwa damu ya Yesu. Wewe jini uliotumwa kukaa kwenye malango, sambaratika, Achia huduma hii kwa damu ya Yesu. Achia malango ya ibada hii kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha kila uchawi kwa damu ya Yesu. Uchawi wa maneno, uchawi wa maneno na ubomoa, ninaung'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa ili kuchafua hali ya hewa kwenye ibada hii, kwa jina la Yesu tunayasambaratisha, tunayasambaratisha, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila majoka, kila majoka waliokuwa wametumwa kujenga makao kwenye eneo hili, kwa damu ya Yesu na washa moto, na washa moto. Imeandikwa, uzao mwanamke utamponda joka kichwa, nami namponda kila joka, kila joka, kila joka aliyekuwa ametumwa kuharibu kwa damu ya Yesu. Ewe joka, sambaratika! Ewe joka, na kuponda kichwa kwa damu ya Yesu. Wewe joka uharibie huduma na kubomoa, ewe Lusifa, ewe Lusifa, na kupiga kwa moto ulao, na kupiga kwa moto ulao kwa damu ya Yesu. Achia huduma hii, achia huduma hii, achia huduma hii isonge mbele, isonge mbele kwa damu ya Yesu. Achia huduma hii isonge mbele, achia huduma hii isonge mbele kwa damu ya Yesu. Achia anga hili litoe majibu, achia anga hili litoe majibu kwa damu ya Yesu. Wewe mkuu wa Wajemi na kusambaratisha, achia watu wa Mungu waje kwenye nyumba ya Mungu kuanzia sasa. Naondosha kila sauti, kila sauti wanazosikia masikioni mwao kwa damu ya Yesu. Sauti za kuzimu, mahubiri ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Sambaratika, sambaratika sauti za mpinga Kristo zinazopita masikioni mwao kwa damu ya Yesu, nazing'oa kwa damu ya Yesu, nasambaratisha kila sauti ya mpinga Kristo iliyoingia kwa mwanadamu yoyote, tunaisambaratisha. Ewe sauti ya mpinga Kristo, huna mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ardhi hii tunageuza kuwa moto wa Yesu Kristo. Anga hili nageuza kuwa moto wa Yesu Kristo. Kuanzia sasa, anga hili ligeuke kuwa moto wa Yesu Kristo. Ardhi hii igeuke kuwa moto wa Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kila mazindiko, kila mabaya yaliyokuwa yamesemwa kwenye eneo hili yafutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, naachia damu ya Yesu, naiachia damu ya Yesu, naiachia damu ya Yesu, naachia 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 damu ya Yesu, naiachia damu ya Yesu kwenye malango yote ya huduma hii. Naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu kila mahali popote, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu iondoe kila uchafu, iondoe kila mauti, iondoshe kila hasara kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, ewe anga, achia majibu yangu. Ewe anga, achia majibu yangu, achia siku ya majibu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia majibu yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, ufalme wako, ufalme wako uje ni madhabahu hii. Neema yako ee Bwana Yesu itutawale, itawale hii madhabahu hii. Neema yako itawale hii madhabahu. Neema yako itawale hii madhabahu. Neema yako itawale huduma hii. Neema yako itawale na ufalme wako na hekima yako itawale Yesu, itawale Yesu, itawale Yesu, itawale Yesu. Yesu Kristo, tunakushukuru. Pigie Bwana Yesu. Ukiwa nyumbani, endelea kuombea huduma. Ukiwa nyumbani, endelea kuombea huduma. Omba kwa bidii, omba kwa uaminifu. Ukiwa nyumbani kwako, omba kwa uaminifu kwa ajili ya hii madhabahu siku zote ambayo umekuwa ukiabudu. Omba kwa uaminifu, mwambie Mungu husika.
Usiniache gizani. Ee Bwana Yesu, ninaomba nitoke gizani. Naomba nitoke kwa wachawi. Naomba nitoke kwa waganga. Naomba nitoke kwenye mashimo ya wachawi. Siku ya leo maisha yangu yabadilike. Kuanzia sasa maisha yangu yawe nuru. Bwana Yesu, ninakuita leo. Ninaomba maisha yangu yatoke kwenye madhabahu za ukoo, madhabahu kutoka kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za waganga, kwenye madhabahu za wasoma nyota, kwenye madhabahu za wachawi. Leo mimi mwenyewe nimeamua kutoka gizani, kutoka gizani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe giza na kuacha leo kwa damu ya Yesu. Wewe giza la ukoo, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe giza la wachawi, achia maisha yangu, achia haki zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe giza la wachawi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe giza, giza la ukoo, achia maisha yangu. Wewe giza, giza la familia, achia maisha yangu. Wewe giza, giza la familia, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe giza, achia maisha yangu. Giza la kichawi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe giza, ewe giza, achia maisha yangu. Wewe giza la uchawi, achia maisha yangu. Wewe giza, giza la wachawi, achia maisha yangu. Wewe giza la waganga, achia maisha yangu. Wewe giza la wapiga ramli, achia maisha yangu. Wewe giza la balaa, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wewe giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Wewe giza, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ewe giza la kichawi, achia maisha yangu. Wewe giza uliyekaa kwenye biashara yangu, wewe giza uliyekaa kwa watoto wangu, toka kwa damu ya Yesu. Wewe giza uliyekaa kwenye uso wangu, wewe giza uliyekaa kwenye afya, toka kwa damu ya Yesu. Wewe giza la magonjwa, toka kwa damu ya Yesu. Wewe giza la balaa, toka kwa damu ya Yesu. Wewe giza, giza la mauti, kwa damu ya Yesu, toka, achia maisha yangu. Wewe giza, wewe giza, achia maisha yangu. Naongea na giza, naongea na giza, naongea na giza, giza la familia, naongea na giza, giza la familia. Wewe giza unayegeuka kuwa mzimu, wewe giza unayegeuka kuwa mauti, wewe giza unayegeuka kuwa utelezi, wewe giza unayegeuka kuwa ataki ya maisha yangu, acha maisha yangu kwa damu ya Yesu, acha maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe giza uliyeharibu ndoa, uliyeharibu biashara, acha biashara yangu, acha biashara yangu, acha biashara yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe giza, wewe giza, naongea na wewe kwa damu ya Yesu. Wewe giza, naongea na wewe, wewe giza, na kung'oa kwa damu ya Yesu, na kung'oa leo kwa damu ya Yesu. Wewe giza uliotokea kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, toweka kwa damu ya Yesu. Wewe giza la uharibifu, toweka, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Naongea na giza la kichawi kwenye mwili wangu, toweka kwa damu ya Yesu. Naongea na wachawi wa mtaa kwa mtaa walioleta giza kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Wewe giza uliyekuja kwenye mwili wangu, na kukataa leo, na kukataa leo, na kukataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe giza uliyekaa
Kwenye mikono yangu, wewe giza uliyekaa na familia, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe giza kwenye mikono yangu na kutoesha, achia mikono yangu, wewe giza la majini, wewe giza la wachawi, wewe giza la majini, amuru giza la majini lililokuwa limetumwa, aliachia mikono yako, amuru lo giza lililokuwa limekamata hatua zako katika jina la Yesu. Ewe giza, achia mikono yangu ishike fedha, achia mikono yangu ishike mali, achia mikono yangu ishike vitu vya maana kwa damu ya Yesu. Wewe giza, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe giza kwenye fedha zangu, wewe giza umekaa kwenye fedha na kugiza, toka kwenye mikono yangu. Wewe giza, kila nachoshika kinaharibika. Wewe giza la ukoo, sambaratika, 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 sambaratika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sambaratisha hilo giza ambalo limetengenezwa kwenye mikono yako ili kutengeneza balaa, mikosi, kila unachoshika kinaharibika kwa mamlaka ya jina Yesu. Mimi nakataa kushika kitu na kuharibika katika jina la Yesu. Ya vita kwa damu ya Yesu. Wewe damu uliyemwagika kwa sababu ya giza la kuzimu na kuagiza, achia mikono, achia tumbo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia vitu vyangu, achia giza. Wewe giza, ewe mfalme wa giza uliokuwa umeleta magonjwa, leo na amuru yale magonjwa yaliyotawalishwa kwenye mwili wangu, leo na amuru yasambaratike, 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 yasambaratike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimepandwa, kilichokuwa kimepandwa kwenye mwili wangu usiku wa manane, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naongea na familia sasa katika jina la Yesu. Kila majini, kila majoka, kila wachawi waliokuwa wametumwa kujenga makao, kujenga balaa, kujenga mikosi kwenye hatua zangu, leo naachia moto, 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 naachia moto. Imeandikwa neno la Mungu ni moto ulao, nami naachia moto, naachia moto kila mahali ambapo nimezikwa kwenye giza katika jina la Yesu, naachia moto sasa katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo nilikuwa nimezikwa katika jina la Yesu, naachia moto. Kila mahali ambapo walikuwa wametamka ya kwamba mimi sitavuka katika jina la Yesu, naongea na kila shimo walilonizika katika jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Hebu waambie waachie maisha yako sasa katika jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia wangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na amuru, na amuru kila mahali ambapo mafundo, popote pale walipofunga mafundo wakayafunga, wakataja majina yangu, leo nina amuru popote pale waliponifunga, wakachukua nywele zangu, wakachukua nguo zangu, wakachukua mate yangu, wakachukua nywele. Leo na amuru hayo mafundo yasambaratike, hayo mafundo yasambaratike, hayo mafundo yang'oke, hayo mafundo yasambaratike kwa damu ya Yesu. Mafundo ya mama naongea na mafundo ya shangazi, naongea na mafundo ya bibi, naongea na mafundo ya mtu yoyote aliyoyafunga kwenye maisha yangu, leo nayafungua, nayafungua, nayafungua kwa damu ya Yesu. Fanya kwa ishara, fanya kwa ishara, hebu yafungue hayo mafundo ya kupoteza maisha, ya kupoteza haki, ya kupoteza hatua, ya kupoteza watoto, ya kupoteza uzao, ya kupoteza haki zako kwa mamlaka ya jina Yesu. Nafungua, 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 maana imeandikwa, takalofunga duniani na mbinguni limefungwa, takalofungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Nami nafungua, nafungua, nafungua. Hebu fungua sasa kwa dakika chache, kwa damu ya Yesu. Nafungua kwa damu ya Yesu. Nafungua nywele zangu, nafungua nyota yangu, nafungua nyota yangu, nafungua nyumba yangu, nafungua watoto wangu, nafungua mwili wangu, nafungua baraka yangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa
Walioshikilia mikono yangu, walioshikilia miguu yangu, walioshikilia moyo wangu, walioshikilia hatua zangu, na amuru leo moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu siku ya leo. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba kwa uaminifu ndipo unapozidi kutoboa. Haya maombi yazingatie sana. Sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo, siku ya leo ninatoka kwenye kila tahadhari, kila alama ya tarehe iliyokuwa imeandaliwa kwenye maisha yangu, tarehe ya kifo, tarehe ya kuharibikiwa. Siku ya leo naiharibu hiyo tarehe kwa damu ya Yesu. Ewe tarehe ya uharibifu, ya mauti kwenye maisha yangu, ninakung'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu. Ewe tarehe ya kifo, na kung'oa, na kung'oa kwa damu ya Yesu. Wewe tarehe ya ajali, na kung'oa. Ewe tarehe ya ajali, ewe tarehe ya mauti, ewe tarehe ya wachawi, ewe tarehe ya balaa, ewe tarehe ya balaa, sambaratika, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, ninaamuru ile tarehe iliyoandaliwa, yale masaa yaliyoandaliwa kwa ajili ya uharibifu kwenye maisha yangu, kuanzia sasa hayatatokea mabaya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaamuru. Nyosha mikono yako mbele. Nataka tuongee na usiku. Nataka tuongee na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Usiku ni usiku ulio tulivu. Usiku ni usiku ambao ulimwengu wa roho ndipo ambapo kunafanyika mambo. Tuongee nao. Naomba unapokuwa kwenye maombi haya usiku wa manane, yule mwenzako anazidiwa, msaidie. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Naongea na usiku wa saa 1. Naongea na usiku wa saa 1. Chochote kile kilichokaliwa kikao kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya baraka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mashauri mabaya popote pale yalipokuwa amekaa, kuanzia sasa na yasambaratisha kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha kila ushauri mbaya uliokuwa umesimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naongea na usiku wa saa 2 kwa damu ya Yesu. Wewe usiku wa saa 2, naongea na wewe, mabaya yote yaliyoandaliwa usiku wa saa 2 naongea nao kwa damu ya Yesu. Mabaya yote yaliyotengenezwa usiku wa saa 2 na yang'oa kwa damu ya Yesu, na yang'oa kwa damu ya Yesu. Mabaya yote yaliyotengenezwa usiku wa saa 2 na yang'oa kwa damu ya Yesu. Mabaya yote yaliyotamkwa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uzao, kwenye watoto, kwa jina la Yesu na wang'oa kila watenda mabaya kwa damu ya Yesu. Usiku wa saa 3, chochote kile kilichofanyika ulimwengu wa roho kichawi, kuanzia sasa na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Chochote kile kilichofanyika Saa 5 ya usiku na kisambaratisha chochote kikao kilichokaa kikaharibu maisha yangu, kuanzia leo hakina mamlaka. Kikao chochote kilichokaa saa 5 ya usiku kuanzia sasa haitatimia mabaya yenu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na amuru damu ya Yesu usiku wa saa 5 kuanzia sasa, chochote kile kilichofanyika kwa ajili yangu kwa njia ya kichawi hakina mamlaka, hakina mamlaka. Na kitegua, na kitegua, na kitegua, na kitegua kwa damu ya Yesu, na kitegua iliyotegwa saa 5 usiku, nategua kwa damu ya Yesu, nategua kwa damu ya Yesu, nategua kila tego lililotegwa kwenye maisha yangu usiku wa saa 6. Chochote kile kilichonenwa kwa ajili yangu kuanzia leo na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na kiharibu, na king'oa, na king'oa kwa damu ya Yesu. Usiku wa saa 7 kilichopandwa, kilichonenwa kwenye maisha yangu kwa ajili ya uharibifu, na king'oa, na king'oa, na king'oa, na king'oa, na king'oa, na king'oa, na king'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa usiku wa manane, chochote kile kilichonenwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya mauti, kwa ajili ya balaa, kwa ajili ya mikosi, kwa ajili ya balaa, na king'oa kila jini aliyopewa maelekezo kwa ajili ya kunilinda kwa damu ya Yesu, na kung'oa. Toeka, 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 toeka na balaa zako na mikosi yako, wewe jini ulioagizwa kunilinda saa 8 ya usiku, kunitembelea saa 8, wewe jini unayenikandamiza saa 8 ya usiku, leo na kuamuru, achia maisha yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Wewe jini unayekuja, jini mahaba, jini makata, jini subiani, jini narinari, unayotumwa kukaa maishani mwangu usiku wa saa 8, na kupiga, na kupiga, na kuponda, na kung'oa kwa damu ya Yesu, na kung'oa, na kupiga, na kung'oa. Wewe jini uliyetumwa saa 8 ya usiku kujenga makao kwenye mwili wangu, kuleta uharibifu, leo nabeba rungu ya Bwana na kuponda kwa damu ya Yesu. Wewe joka unayekuja saa 8 ya usiku unaleta ajali, unaleta umaskini, na kung'oa leo kwa damu ya Yesu, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa na kung'oa. Wewe joka imelala ukanikandamiza, ukajiviringisha kwenye kiuno changu, leo nakukata, leo nakukata, leo nakufyeka, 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 nakufyeka. Wewe joka uliojiviringisha kwenye shingo yangu, nakufyeka. Wewe joka la ukoo uliokuja kwangu usiku wa manane, nakufyeka, nakufyeka, kwa maana imeandikwa neno la Mungu ni upanga ulao, nami naachia upanga, naachia upanga. Wewe joka mtu, wewe joka mtu, ifika saa 8 na kufyeka, na kufyeka. Wewe joka unaweza mapoza, unakuja kwangu usiku wa manane, unajiviringisha kwenye shingo yangu, nashindwa kuhema. Wewe joka, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kuponda, na kuponda, na kuponda, na kuponda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ponda kichwa, ponda kichwa, ponda kwa jina la Yesu. Ewe joka chatu, wewe joka, joka mkubwa unayetumwa na ukoo, wewe joka mkubwa unayetumwa na familia, wewe joka unayetumwa na watoto, ewe joka unayetokea kusini, pondwa kichwa, pondwa kichwa, tapika maisha yangu, tapika haki zangu, tapika maisha yangu, tapika watoto wangu, tapika mwili wangu. Wewe joka, nabeba rungu la Bwana na kuponda kichwa, na kuponda kichwa. Wewe joka, joka mweusi, joka mwekundu, joka wa kila aina uliyetuma kwenye maisha yangu, ninakuona kwenye ndoto. Wewe joka, nabeba rungu la Bwana na kuponda ponda, na kuponda ponda, na
Kufa lakini unakuja na kuamuru leo, niachie maisha yangu, achia maisha yangu. Mimi najitenga leo na usiku wa manane uliotamkwa kwa mabaya, uliotamkwa kwa mauti, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Naongea na usiku wa saa 8 uliojaa usiku, naongea na ule usiku niliota ndoto ya mauti, kumbe kuna roho za ukoo zimenifuatia, na zilipua na zing'oa. Ewe roho ya mauti uliyekuja kwangu saa 8 ya usiku, na kung'oa kwa jina Yesu, na kung'oa kwa jina Yesu, na kung'oa kwa jina Yesu, na kung'oa kwa jina Yesu. Mabaya yote yaliyotokea kwenye maisha yangu yalipoanzia usiku wa manane saa 8, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na yang'oa hayo mabaya yaliyopewa muda wa kutimia hayatatimia kwa damu ya Yesu, hayatatimia kwa damu ya Yesu. Usiku wa saa 9 kwa jina la Yesu nafanya vita nao kwa damu ya Yesu. Naongea na usiku wa saa 9 kwa damu ya Yesu. Naongea na usiku wa saa 9, kila wachawi wanaoingia kwangu wanaleta mauti, wanaleta hasara, wanaleta uharibifu. Leo nashambulia, napiga kila uharibifu, nang'oa kila uharibifu, nang'oa kila uharibifu, nang'oa kila uharibifu uliotokea saa 9, uliotokea saa 9 kwa damu ya Yesu. Naung'oa uharibifu, naung'oa uharibifu wa majini, nang'oa uharibifu wa majoka, nang'oa uharibifu wa wachawi, nang'oa uharibifu wa mizimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naung'oa uharibifu wa wachawi kwa damu ya Yesu. Nang'oa uharibifu wa kazi zangu, nang'oa uharibifu kwenye biashara yangu, nang'oa uharibifu kwenye kila ninachofanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe uharibifu uliyotokea saa 9 ya usiku wa manane, naongea na wewe. Umeleta ndoto eti ya kwamba mbwa ananing'ata, umeleta ndoto eti ya kwamba eti kuna mtu ananikimbiza, kumbe ni wewe mchawi. Na kukataa leo, acha maisha yangu, acha nyumba yangu, acha nyumba yangu. Naota ndoto eti kwamba nimekufa kwa damu ya Yesu. Ewe ndoto ya mauti ya saa 9 alfajiri, naongea na wewe, acha maisha yangu, acha maisha yangu, iwe shimo la kuzimu, niachie maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naongea leo na usiku wa saa 10 kwa damu ya Yesu. Ewe usiku wa saa 10 unayeleta huzuni, unayeleta hasara, unaonenewa mimi kuharibikiwa, kwa damu ya Yesu sitaharibikiwa tena, sitaharibikiwa tena kwa damu ya Yesu. Alfajiri yangu na amuru sasa iwe nuru, iwe nuru kwa damu ya Yesu. Alfajiri yangu iwe nuru kwa damu ya Yesu. Kazini kwangu pawe nuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa mwili wangu saa 11 na amuru nyota yangu ianze kung'aa. Nakataa kulazwa usingizi, nakataa kulazwa usingizi wa kichawi kwenye maisha yangu, kwenye baraka yangu, kwenye hatima yangu. Kuanzia sasa hatima yangu nitaimiliki mimi mwenyewe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nyota yangu nitaimiliki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Saa 12 maisha yangu yawe huru kwa jina la Yesu. Nifurahie kama wengine wanaofurahia. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Wachawi wanapopanga vitu vyao ule usiku wa manane, usitegemee kwamba watatimiza ule ule usiku wa manane. Wanapeana hata wakati wa mchana. Ndio maana unakuta wakati mwingine uko nyumbani inatokea jambo hukulitegemea. Unasikia mwingine aliambiwa alitegeshwa na kitu fulani, atakufa saa fulani na wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda nyumbani, prayer point yako, endelea kuomba maombi ya usiku wa manane na maombi ya kutwa yako. Amen. Lakini nakuombea nini? Kanisa. Sema asante Bwana Yesu, siku yangu yote itakuwa ni nuru, sio giza tena.
Na mabaya ya giza hayatakuwa na mamlaka tena ya kunitawala kwenye mwili wangu. Mwili wangu umetakaswa na damu ya Yesu. Hatua zangu zimebarikiwa na jina la Yesu. Kuanzia leo Yesu Kristo unitawale. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu. Takaa tatu. Shika sadaka yako. Tamka chochote tu. Tamka kwa ajili ya Mungu. Usiku mzima uombee kwenye sadaka yako. Tamka maneno usiku kucha kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Na mchana wako utamkie kupitia sadaka hiyo hiyo. Baba, nakushukuru. Sadaka hii ikawe ni manukato mbele za macho yako, ikawe ni uponyaji kwenye maisha yao, ukawaone usiku na mchana, na kila watamkalo likapata kibali mbele za macho yako, na kila watoapo nao Baba ukawabariki watoapo, ukawe nuru kwenye kila washikacho kwenye maisha yao, ukawe baraka kwenye kila ambacho wakinenacho kwenye maisha yao, ukawe nuru kwenye nyuso zao, kwenye mioyo yao. Na sadaka hiyo kila mahali wanapokanyaga ikawe ni ulinzi kwenye maisha yao. Yesu, wewe ndio nuru ya ulimwengu. Tunaomba nuru yako kwa watoto wako moja moja ikang'ae kwenye kazi ya mikono yao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye kila wanachokishika kwenye maisha yao. Baba, ukatukuzwe na mapenzi yako yakatukuzwe na ufalme wako ukatukuzwe, kama vile mbinguni unavyotukuzwa hata hapa duniani. Baba, ukatukuzwe. Asante Yesu. Amen. Karibu tumtolee Bwana.
Nafsi yangu yakutamani, roho yangu yana kiu, kama yana atafutaga maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, roho yangu yana kiu, kama yana atafutaga maji ya mto. We Baba, yeah.
Amen.
Niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu. Oh yes. Uniweke No